Bwana Yesu mtakatifu, wewe ni Bwana ambaye ni Mwokozi wetu. Asante kwa ajili ya ratiba hii, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa kibali cha kuipandia Tunduma FM. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tutawale Baba na kutumiliki tumaini letu Bwana, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali tena, lakini tumeongozana mtumishi hapo, jitambulishe jina, lakini pia wakumbushe watazamaji wetu wa Ebeneza TV namna ambavyo wanaweza kutupata, hasa kila mafundisho yanavyoingia kwao. Karibu, jitambulishe jina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni furaha tena kuwepo katika Tunduma NLC FM. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kwa watazamaji wetu wa Ebeneza TV, naomba msahau kulike, kucomment na kushare. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kwa Mungu kwa jinsi ambavyo ilivyo, na leo kama kawaida mimi ni mwalimu, tunaingia kwenye somo ambalo tunahitaji kufahamu namna ambavyo tunahitaji kwenda ili kwa ajili ya utumishi huu ambao Mungu ameachilia kwetu, kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatupenda na yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwa siku ya leo, kichwa chake ni ndoa inavyotakiwa kuishi kibibilia. Neno la Mungu kichwa chake ni ndoa inavyotakiwa kuishi kibibilia. Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo watu wengi unaweza ukarahisisha ndoa ukajua ni kitu cha kawaida. Na leo nataka tutembee ili ujue kibibilia ndoa ikoje, kwa jinsi ambavyo unaweza ukatembea, uwe mama, uwe baba, uwe binti, uwe kijana ambaye unategemea kuoa au kuolewa. Unahitaji kujua hivi vitu, na ukijua hivi vitu vitakupa matokeo mazuri sana, hasa ya matokeo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi sana, wengine wakiniandikia message kwa jinsi ambavyo ndoa zinavyosumbua, na wakijua kwa jinsi ambavyo mwalimu tunafanyeje, tunapeana, lakini watu wengi wamepata mafanikio wanaopiga kwa jinsi ambavyo ya kuwasiliana, kwa sababu ndoa si jambo jepesi. Ndoa ni kitu ambacho kinahitaji utashi wa kimungu, namna ambavyo unahitaji kuishi kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wapo wengi ambao ni wanaume wana miaka zaidi ya 40 hawataki kuoa, na wengine ni wadada ambao wana miaka mingi zaidi ya 40, 30 na wala hawatamani kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoa. Lakini ndoa ukiweka kwa jinsi ilivyo Mungu alivyotuagiza, ndivyo ambavyo tunahitaji kuishi na namna ambavyo tunahitaji kutembea kwenye ndoa, kwa sababu Mungu aliachilia kila mmoja, kwa mwanamke akampa cha kwake, lakini kwa mwanaume akampa cha kwake. Siingii ndani, lakini nataka uelewe namna ndoa ilivyo kibibilia, na ambapo ukielewa ni kwamba ndani yako hakiwezi kukusumbua kitu, kwa sababu mfumo wote wa ndoa aliyouanzisha ni Mungu. Aliuanzisha pale bustanini Edeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Ili ujue ndipo tunapoanza, ili ujue nimesema kibibilia au kineno la Mungu linasemeje juu ya habari ya ndoa. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtoa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo nimesema juu ya habari ya ndoa. Mwanzo wa ndoa ni kwamba Mungu wakati amefinyangwa mtu mmoja, ndani ya mtu mmoja, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa neno la Mungu inasema kulikuwa na watu wawili, ina maana ndani ya huyo mtu mmoja. Kwa hiyo 2:18, Mwanzo 2:18, Mungu anavyosema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu hakuanza tena kutafuta matope. Mungu hakuanza tena kuchonga namna ambavyo anahitaji kumuumba tena huyu mtu. Kwa sababu ndani ya yule mtu ambaye anasema si vema huyu mtu akae peke yake, ni kwamba ndani yake kulikuwa na watu wawili. Ndiyo maana unaona 21 anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi. Mwingine haelewi, ukisema Adamu na maana Kiebrania ni kwamba ni udongo. Akamletea usingizi. Alivyomletea usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtoa kwenye ubavu wa mmoja, akamtoa kwenye ubavu wa mmoja, akafunika mahali pake. Kwa hiyo akatoa kwenye yule mtu ambaye aliitwa Adamu, kwenye yule mtu mmoja ambaye ndani yake alikuwa amebeba vitu, amebeba watu wawili, ambayo ina maana alikuwemo mwanamke na alikuwemo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Adamu ambaye ni mwanaume akabaki na ule mwili, lakini yule wakamtoa zile mbavu, akatokea mwanamke. Kwa hiyo alivyotokea yule mwanamke ni kwamba tayari habari ya ndoa ikaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
23 neno la Mungu linasema, Mwanzo 2:23, neno linasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Huyo ni Adamu aliyebaki na ule mwili ambaye baada ya kutolewa kile kipande, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. 24 nasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, naye watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki namna ambavyo ndoa ilivyo, unahitaji kushuka kwenye maandiko na kwenye neno la Mungu. Ukishuka kwenye neno ndilo litakupa mwongozo kwa jinsi ambavyo Mungu alikusudia namna ambavyo unahitaji kukaa kwenye eneo la ndoa. Kwa hiyo ndani ya ndoa ukienda isivyo, ndiyo maana umeona ndoa nyingi zinawasumbua watu, na watu hawataki kumuona mwanaume na watu hawataki kumuona mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu wakicheki matokeo yake wanaishiwa kwamba acha mimi nibaki tu niwe dada wa nyumbani, acha tu mimi nibaki niwe baba wa nyumbani. Lakini kwenye ndoa, jukumu la ndoa wanalikwepa. Lakini Adamu alisema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Kwa hiyo ndiye aliyepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa hapo lazima utambue namna ambavyo ndoa ilivyo na thamani, kwa sababu huyu ni baba yetu, huyu ni baba yetu Adamu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaambiwa na Mungu na jinsi ambavyo alikuwa anajishuhudia yeye, kwa jinsi ambavyo aliona matokeo yakiwa mazuri ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa vizuri.
Petro wa kwanza 3 ule mstari wa kwanza. Petro wa kwanza 3 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa zao pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa wewe mama umeokoka, lakini baba hajaokoka. Neno kupitia Petro linatuambia kwamba usijaribu kwamba huyo sio mke wako, ni mke wako. Huyu sio mume wangu, ni mume wako. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema, ewe mwanamke, tiini ili uwe na uaminifu mzuri, ili asiyeamini aweze kuvutiwa na kile ulichokibeba ambacho ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba wewe usipo umeolewa na mwanamume ambaye hamfahamu Mungu, haimaanishi kwamba sio mume wako au ni pepo. Hapana. Neno ili kwenye Petro wa kwanza 3:1 linaeleza juu ya habari ya vile ambavyo huwezi kumwacha, lakini pia unahitaji uenende katikati ya kukaa kwa Mungu vizuri, ili kwenye neno ambalo umelibeba la uaminifu na kuonyesha matunda mazuri ya Mungu, ili na yule mume wako au mke wako aweze kuvutika naye aweze kuamini, ili aingie kwenye mfumo wa ndoa, ili aingie kwenye mfumo wa kuamini ulichoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nimeshuhudia watu wengi kwa jinsi ambavyo ilivyo kawaida, wakigundua kwamba saa nyingine ameokoka anaamua kumwacha mke wake, saa nyingine ameokoka anaamua kumwacha mume wake. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba basi yule sio mume wake. Lakini neno linatatua kwenye neno linasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, hao wanaume wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Usipotambua hivi vitu vitakuletea shida. Na ndiyo maana kama kwenye ndoa, neno ambalo mwanamke umepewa ni kumtii mume wako, ndilo neno ulilopewa, ili hata kama kuna kusuasua kwake kwenye imani, kupitia neno ulilopewa mwanamke, ni kwamba mume wako aweze kuvutika na wewe, ili aweze kuvutika na wewe kwa kile ulichokibeba, kwa sababu ndani yake kinamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kinamwakilisha Mungu, lazima utambue namna ambavyo unahitaji kuishi hasa kwenye matokeo ya ndoa. Kwa hiyo kama huwezi kwenda hivyo, lazima kwenye ndoa kutakushinda, na si kusudi la Mungu mtu yoyote ashindwe kwenye ndoa, sio kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu anasema ninakupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo kama anakupa wa kufanana na wewe, ni kwamba ndani yako huyo mwanamume, huyo mwanamke, ndiyo maana ni mke, ni kwamba Mungu amekupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo kama amekupa wa kufanana na wewe, ni kwamba usijaribu kutafuta nje ya chochote, kwa sababu ndiye Mungu aliyekupa. Lakini ndani yako kama unaona ni kama mume wako ni kama sijui yuko vipi, sijui anaendeje, ni kwamba ndani yako ni kwamba unaondoka kwenye kusudi la Mungu. Kwa sababu Mungu yeye kusudi lake ni kuona kile ulichobeba cha Mungu kiweze kukuletea matokeo sahihi kwa jinsi ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakolosai 3 ule mstari wa 18 Na 19. Wakolosai 3 ule mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema 18, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hiyo wanawake mmepewa kuwatii waume zenu ndani yake mkimpendezesha Bwana. Wewe ambaye hujaoa, wewe ambaye hujaolewa, kinakuhusu kwa sababu ndani yake unakuja kwenye matokeo haya. Ndiyo maana nasema ninyi ni agizo, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hiyo umepewa kumtii mume wako. Kwa hiyo kama huwezi kumtii ni kwamba uko nje ya neno. Kama unaenda kanisani au huendi kanisani, lakini umepewa, kama unasoma Biblia, umepewa kazi yako ni kumtii mume wako kile anachoongea. Mwingine anasema mtumishi anaweza akakwambia mume wako, mume akaniambia twende kwa mganga, na maana siwezi kutii. Hapana, kwa sababu ndoa anayeifanya iwe ndoa ni Mungu. Shetani anaenda kupandikiza kwenye ndoa ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Lakini 19 neno la Mungu linasema ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kesi kubwa ambayo unahitaji kujua mwanaume yoyote, hata mimi ambaye niko mahali hapa, kesi kubwa ambayo unahitaji kuitatua kwa mke wako, ewe mwanaume, ni kumpenda mke wako. Kwa sababu ukimpenda mke wako ni kwamba hata vyovyote ambavyo ilivyo, ni kwamba ndani yako unakuwa umebeba kitu ambacho unahitaji kuenenda. Utakuwa umetengeneza nyumba nzuri, utakuwa umekaa mahali pazuri, utakuwa umetengeneza familia nzuri. Kesi ulionayo tu ni kumpenda mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu usipompenda mke wako ni shida, lazima kutatokea sitofahamu. Kwa sababu kwenye Biblia tumepewa wanaume, mpendeni, pendeni wake zenu. Kwa hiyo kama tukiondoka kwenye kuto kuwapenda wake zetu, ni kwamba ndani yetu hatuwezi kwenda vizuri. Kumbuka nimesema ni ndoa inavyotakiwa kuishi kibiblia au kineno la Mungu ambalo ni uzima. Kwa hiyo ukiondoka kwenye kuto kumpenda, ni kwamba ndani yako umetengeneza matokeo ambayo ya ndoa yatakuwa sio vizuri. Na ndani yako unakuwa umetengeneza vurugu, unakuwa umetengeneza matokeo mabaya, kwa sababu ndani yako wewe umepewa neno kumpenda. Na kama umepewa kumpenda, ndani yako huwezi kumpenda, ni kwamba lazima kuwe na vurugu ndani. Umewahi kwamba okay, mimi nina mke wangu ambaye ninampenda sana, na lazima kama ninakuja huku lazima tuombe pamoja, lazima tukae pamoja namna ambavyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu kesi iliyoko kwangu, kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanamke anajisikia vizuri kama kumpenda. Yaani kwamba yeye ndiye aliyewekwa kwenye matokeo ya kwako. Yeye ndiye unayemuona yeye tu. Ni kitu kizuri sana ambacho ndani yako lazima tengeneze thamani ya upendo ambao Mungu anaachilia kulingana na neno ambalo ameachilia kwenye neno lake hili. Lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo umepewa wewe mwanamke, mwanaume kumpenda mke wako. Kama huwezi kumpenda, ina maana hamwezi kuishi. Itakuwa vurugu, itakuwa vurugu. Kwa sababu ndani ya mwanamke yeye alichonacho ni kupendwa. Ni kupendwa ndicho anachojisikia vizuri.
Kwa hiyo akipendwa naye atakuwa na kukutii vizuri na kukuelewa vizuri kwa sababu unampenda. Lakini ukiondoa upendo ni kwamba ndani yako kuna shida. Na ndio maana unaweza ukaona mpaka saizi kuna vurugu ambazo zipo, ni kwa sababu humpendi. Lakini neno linakuja leo kwako wewe mwanandoa, wewe ambaye unategemea kuoa. Nimesema ninafundisha neno la ndoa, siingii ndani na kufundisha neno la ndoa ambalo liweze kukuletea matokeo mazuri, ili kwamba mjenge familia iliyokaa vizuri. Kwa sababu kama ndoa ikivurugika, uwe na uhakika na familia itavurugika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu, usipotambua huwezi kwenda. Samueli wa kwanza 25 ule mstari wa 25, ili tuangalie huyu mama. Samueli wa kwanza ile 25 ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, na kusihi bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndiyo Nabali, na upumbavu anao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba ndani yake ni kwamba Daudi alikuwa anaenda kumwangamiza na kumkamata Nabali. Alafu wakati Nabali ameachilia upendo mzuri kwa mke wake, anampenda mke wake, ndipo mke wake anainuka kwa utii ule ule, anamwambia Daudi, usijaribu kumwangamiza, maana huyu mtu mume wangu huyu ndani yake amebeba upumbavu kama lilivyo jina lake. Kwa hiyo jina la Nabali maana yake limebeba upumbavu. Kwa hiyo kama limebeba upumbavu, ni kwamba anasema anamtetea mume wake ili kwamba asiweze kuangamizwa, asiweze kukamatwa, kwa sababu Daudi akiwa mfalme alituma kikosi ili kiweze kuchukua mali kwa Nabali, lakini kwa ajili ya mke wake, ule utii wake pamoja na kuishi na yule mume, hata kama mke wake alisema upumbavu anao, lakini ikiwa ni kitendo cha juu sana kukaa na mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo si kitu chepesi, kwa sababu unahitaji kujua kama ukitaka uvurugikiwe kwenye maisha yako, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye mazingira yote, ni vile ambavyo kukatokea vurugu nyumbani, kutokuelewana. Nimeona watu wakipata fedha wakiwaacha waume zao, nimeona kwa macho yangu. Nimeona watu wakipata fedha wakiwaacha wake zao kwa sababu wamepata fedha. Rudi kwenye neno la Mungu. Ukirudi kwenye neno la Mungu litakupa matokeo sahihi ambayo unahitaji kuishi na kutembea kwa jinsi ambavyo Mungu anatuagiza nini. Wanaume, mpendeni wake zenu, lakini wanawake watiini waume zenu, wala hapata kuwa na shida. Na ndio maana unaweza kuona ameolewa mwanamke, ameolewa labda na mwanaume ambaye saa nyingine alikuwa mkali, lakini kwa mke wake sio mkali. Kitu anachotumia ni kumpenda mke wake. Kitu anachotumia mwanamke ni kumtii mume wake. Kwa hiyo nagundua anasema huyu wanaishije na huyu mwanamke? Wanaishije na huyu mwanaume? Kwa nini? Kwa sababu ni mistari hii akitembea nayo, wala mwanaume huwezi kuwa na neno lolote, wala mwanamke huwezi kuwa na neno lolote. Kwa hiyo ndoa itakuwa ni amani, ni amani ya kutosha. Lakini bila hivyo lazima kuwe na shida kwenye ndoa. Kwa sababu kati ya kitu ambacho wangekuwa wanafundisha ni kwenye habari ya ndoa. Ndoa haiangalii fedha, ndoa haiangalii uzuri wako, ndoa haiangalii uprofesa wako, ndoa haiangalii cheo, ndoa haiangalii kwamba huyu sijui ni nani, haiangalii. Ndoa ni kitu ambacho ni kitu cha pekee ambacho wanaoijua ni wanandoa, ni mume na mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa nyingine nimefundisha kwenye masomo ya ndoa, nimesema ile ndoa ni taasisi. Kwa hiyo ukikosea tu kwenye taasisi, ina maana umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu, usipotambua utakwama. Lakini tano, na kuongezea mwanaume.
5, Petro wa kwanza 3 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema kwa wewe mwanaume, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Simalizi, naishi hapo hapo. Inasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Heshima ni eneo la upendo. Heshima ni eneo la kumthamini. Heshima ni eneo la kusema hayupo mwingine ila ni huyu tu ndiyo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anavyosema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, ni kwamba si kwamba huna akili, una akili lakini ukae kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipokaa kwa akili ni kwamba ndoa itakushinda, mwanamke atakushinda. Kuna vitu ambavyo unahitaji wewe kutumia akili ili mkae vizuri na mke wako, lakini bila hivyo ndoa inasumbua. Kwa hiyo kama inasumbua, lazima utambue hivi vitu namna ambavyo unahitaji kutengeneza kwenye habari ya ndoa. Ndoa ni kitu ambacho kikikushinda, hakuna somo gumu duniani kama ndoa. Unaenda kuishi na mtu ambaye wao wameishi peke yao kule, na yeye mwanaume ameishi peke yake, kuwaunganisha. Anasema mwanzoni pale nimesema, anasema utamwacha baba yako na mama yako, mtaambatana, mtakuwa mwili mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoa. Kwa ndoa haina uprofesa. Ndio maana mtu anaweza kawa ana degree zote, ana masters, ana nini, lakini ndoa imemshinda. Mtu ana kila kitu, ana mali, ana magari, ana kila chochote kinachotakiwa kumiliki, lakini ndoa imemshinda. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni somo pana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni somo pana, unahitaji kujua sana na namna ambavyo unahitaji kuenenda. Kama ukienda hivyo, ni kwamba utaona ndoa yako ikifanikiwa. Usijaribu kutumia ubavu kwenye ndoa. Wakina baba ambao hawamjui Mungu, ambao unajua walivyoishi, ndio maana na wewe unaigiza jinsi ambavyo unataka iwe hivyo. Kwa hiyo kwenye ndoa ni kitu ambacho kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitaka kunipata, pigeni simu au andika message ukijua namna ambavyo unahitaji kujua kwenye habari ya ndoa. Namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Hapo ni kwa msaada zaidi. Yesu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia kwa wasikilizaji wangu wa Tunduma FM. Baba, ninakutukuza na kukuamini wewe peke yako ambaye ni Alfa, wewe peke yako ambaye ni Omega. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Zitengeneze ndoa hizi Bwana ambazo zimevunjika. Zitengeneze hizi ndoa ambazo ziko ICU, ambazo Baba ziko tayari kuvunjika. Mwaminifu wewe uliye Bwana, wagange kwa upya tena kupitia neno lako ambalo umeachilia kwenye Tunduma FM. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Pokea matukuzo, heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.